Na Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu ya Kenya, KNCHR, ilifafanua kauli zilizotolewa na Rais William Ruto hapo jana kuhusu madai ya mauaji huko Githurai. Katika taarifa, Roseline Odede, mwenyekiti wa KNCHR, alikanusha madai kwamba tume hiyo ilitoa data ghushi kuhusu madai ya mauaji ya Githurai wiki jana. Na hii hapa taarifa kamili.
Kufuatia kauli ya Rais William Ruto katika mahojiano na vyombo vya habari hapo jana, Roseline Odede, mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu KNCHR, alikanusha madai kwamba tume hiyo ilitoa data bandia kuhusu madai ya mauaji ya Githurai wiki iliyopita.
Two things. The same Kenya Human Rights Commission, Kenya National Commission, yeah, the government agency, told the nation that there was a massacre in Githurai and 20 people were killed in Githurai.
Kenya National Commission on Human the government agency. Yes.
Were 20 people killed in Githurai? Really?
The Kenya National Commission on Human Rights does not have records of 20 people killed in Githurai.
No, but that's their statement. It is a statement that is public, you know? So the same Kenya Human Rights, Kenya Commission, Human Rights, National Human Rights Commission told the country a blatant fake news falsehood that there was a massacre.
National Commission. Are you saying this 24 is also...
You asked me a question, allow me to answer. An organization that is as reckless as to say there was a massacre when there was none, now is telling us there are 24, the police are saying 19. We will find out where the numbers are. But that is the credibility of the organization that you are telling us.
Odede alieleza kuwa hawakuwa wametoa taarifa yoyote kuhusu Githurai, akiongeza kuwa wakati wa kikao cha mwisho na wanahabari waliweka wazi kuwa hawakuwa na habari za kutosha na bado walikuwa katika harakati za kuthibitisha matukio ya Githurai, Rongai, Migori, Nakuru na maeneo mengine nchini. Odede alibainisha kuwa data waliotoa ilihusisha habari iliyokuwa mikononi mwa tume wakati huo. Kulingana na ripoti hiyo, vifo 22 viliripotiwa kufikia Jumatano walipotoa kauli yao, na ndivyo walivyoripoti. Kufikia leo, data zao zinaonyesha vifo 24 kutoka wakati maandamano yalipoanza, huku watu 32 wakiwa bado hawajulikani walipo. Vilevile, kulingana na ripoti hiyo, watu 361 walijeruhiwa huku watu 627 wakitiwa mbaroni. Kulingana na shirika la Amnesty Kenya, kutekwa nyara na kuwekwa kizuizini kunatofautiana, ambapo wengi wa wale waliotekwa nyara na maafisa wa serikali hawakusomewa mashtaka dhidi yao au kuandikishwa katika kituo cha polisi. Anyango Sylvia,